Na mtazamaji, waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi ameisuta serikali waziwazi kufuatia wimbi la utekaji nyara nchini. Kulingana na Muturi ni kwamba serikali imefeli kulinda maisha ya Wakenya akiwemo mwanawe licha yake kuwa afisa wa ngazi ya juu serikalini. Waziri huyo amesema kuwa amempa Rais William Ruto malalamishi yake na kwamba ameahidi kutokomesha utekaji nyara dhidi ya Wakenya. David Muthoka anaarifu zaidi.
Ni wazi sasa kuwa kuna migawanyiko serikalini kufuatia visa vya utekaji nyara wa Wakenya na watu wanaoshukiwa kuwa maafisa wa serikali, huku baadhi ya wandani wa Rais William Ruto wakisema visa hivyo havipo. Waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi ameshikilia kuwa vipo na kusuta serikali.
I am concerned about the issues surrounding the abductions of Kenyans from all walks of life, which is happening, and nobody can deny that it happens in broad daylight, in full glare of even the media.
Waziri huyo akirejelea kutekwa nyara kwa mwanawe wakati wa maandamano ya vijana wa kizazi cha Gen Z dhidi ya serikali, wakati huo akiwa mwanasheria mkuu.
I am also a victim. I've already said them so. And I've said very clearly, when that happened to my son, I was not just a member of the cabinet, but a member of the National Security Council. Yeah? That is a security issue. It has never been discussed. Nobody, as I've said, in the security apparatus, hierarchies, yeah? Nobody to date has ever come forward to tell me your son was taken in by whoever. But of course, I imagine, because it has been said it is not government, then we need to deal with those ones who are doing those things.
Muturi amesema kuwa haitambui tena serikali aliyoingia na anayoitumikia.
I joined the Kenya Kwanza Coalition owing to the fact that the principles that they espoused are in tandem with the principles of the party I belong to, namely the Democratic Party of Kenya. Many friends and political colleagues at the time warned me against joining the coalition, but at a personal level, I was persuaded that would be driven by the ideals and the values that the coalition stated